Kufuatia janga kubwa la mabadiliko ya tabia nchi ambayo dunia hivi sasa imekumbwa nayo, taasisi ya Tulia Trust ya hapa jijini Mbeya imeamua kutafuta njia mbadala ambayo licha ya kuweza kuboresha swala zima la mazingira, lakini pia itakuwa ni suluhu ya upatikanaji wa ajira kwa vijana wa jiji hili. Hiki ni kiwanda cha utengenezaji wa mkaa mbadala kupitia takataka zinazopatikana huko mitaani. Hawa ni vijana ambao wako zaidi ya 200 wakifanya shughuli zao hapa. Hebu tusikilize kile kinachofanyika kupitia kwa mmoja kati ya wakufunzi wa mafunzo haya.
Mimi naitwa Renard Gabriel Kushoka. Tumekuja kuwafundisha vijana jinsi gani wanaweza wakatumia mabaki ya mimea kama chanzo cha kutengeneza nishati. Kwa upande wetu sisi hiyo tumeiona kwamba ni fursa, fursa kwetu, fursa kwa vijana ambao wanaweza wakazalisha mkaa huo. Mashine yetu moja ina uwezo wa kuzalisha sio chini ya tani 3 za mkaa kwa siku. Tani 3 za mkaa kwa siku ni zaidi ya magunia 60 ya mkaa ambayo watu wangeenda kukata miti ili uzalishe tani 1 ya mkaa kwa kutumia miti. Wanasayansi wanatuambia kwamba ni lazima ukate tani 10 hadi tani 12 za uzito wa miti. Kwa hiyo mashine yetu itakwenda kuokoa tani 36 za uzito wa miti, zaidi ya miti 60 ambayo ingekatwa kuzalisha mkaa kwa kufanya kazi siku moja. Unaona moja kwa moja mashine yetu inakwenda kutunza mazingira kwa kiwango hicho. Lakini mashine yetu itakwenda kuanzisha kutengeneza ajira kwa vijana. Kama unavyoona vijana walioko hapa wengi watapata ajira kutokana na mashine hizi kama zitakuwa zitawekezwa kwa wingi katika jiji la Mbeya, kwa sababu tumetembea katika jiji la Mbeya tumeona wana malighafi nyingi sana ambazo zinaweza zikazalisha mkaa mbadala, kama tulivyoeleza awali kwamba ni mabaki ya mimea, ukianzia pumba za mpunga, maganda ya karanga, mabunzi, mabua, lakini bado kuna mabaki yanayobaki katika viwanda vya mbao kama haya tunayoyatumia hapa kwa ajili ya kuzalisha mkaa.
Naam, tunashukuru sana kwa maelezo hayo, lakini mbali na mkufunzi pia hapa tunaye mratibu ambaye anatoka taasisi ya Tulia Trust. Hebu tueleze ni vijana wangapi ambao wanakwenda kunufaika na mkakati huu ama mpango huu wa kutengeneza hizi mkaa mbadala?
Asante. Kwa majina naitwa Frank John Karinga, ni afisa kutoka Tulia Trust, lakini pia ndiye msimamizi wa ufungaji wa hizi mashine. Zaidi ya vijana 250 wanaenda kunufaika na huu mradi kulingana na namna walivyopata mafunzo na namna gani watatumia fursa hii kwenda kutatua changamoto ya ukataji wa miti ovyo, lakini vile vile kwenda kutunza mazingira yetu.
Kuwapatia mafunzo ni hatua moja, lakini pia kuwapatia mitaji ya kuweza kufanya hizi shughuli ni hatua nyingine. Katika swala la mitaji mmejipanga vipi?
Kama unavyojua taasisi ya Tulia Trust ni taasisi inayojihusisha na masuala ya mikopo. Hivyo tutakachoshauri ni kwamba waunde wawe kwenye vikundi. Wakiwa kwenye vikundi ni rahisi kukopesheka. Kwa hiyo wanao uwezo wa kukopeshwa mashine, wakaendeleza shughuli zao, wakapata kipato. Na kama tulivyoona hii mashine ina uwezo wa kufanya kazi kwa wakati mmoja na wafanyakazi kuanzia 5 mpaka 7. Kwa hiyo unaona kabisa ni idadi kubwa ya vijana wanaweza wakapata fursa katika mashine hii. Kwa hiyo wakishakuwa kwenye vikundi unaweza ukatengenezwa utaratibu wakaja ofisini, lakini mbali na ofisini wakiwa kwenye vikundi vikawa vimesajiliwa, bado kwenye halmashauri kuna ule mfuko wa vijana ambao tunaweza tukashauri, tunaweza tukapeleka kule pia maombi tukapata mtaji tukaweza kuwekeza kwenye hizi mashine, kwa sababu kiuhalisia Mbeya mjini kweli tunazo malighafi za kutosha na zipo nyingi.
Tumeelezwa vijana zaidi ya 200 wananufaika na mafunzo haya. Hebu tuwasikilize wenyewe wanazungumzaje, nini faida ambayo wameipata katika siku hizi za mafunzo haya.
Kwa majina naitwa Gaspar Jumanne Luvanda, ni mkazi wa hapa Mbeya. Kwa kweli hizi mashine zinaenda kutuletea ajira nyingi sana sisi vijana wa hapa Mbeya, kwa sababu tulio wengi hatuna ajira kabisa.
Kwa majina naitwa Elizabeth George, ni mwanahamasa. Kwenye huu mradi tumenufaika kama sisi wanahamasa kwamba mbali tu kwamba tumejifunza, vile vile unaweza kuwa kama fursa. Ina maana kwamba tukitoka hapa kule ambapo tunaenda, nimejifunza kwamba hata nyumbani unaweza ukatengeneza. It means kwamba tunaweza tukajiorganize tukanunua hivi vifaa ambavyo yani ni ambavyo vinapatikana sehemu yoyote. Tukanunua then tuka tunatengeneza nyumbani. So it means itakuwa kama ni ajira kwetu, mbali na kutegemea wazazi, maana wengi wetu hapa huwa tunategemea wazazi. Vile vile tunamshukuru sana spika wetu na mbunge wetu wa Mbeya mjini kwa kutuletea huu mradi, kwa sababu ameona kwamba tuna kitu tunatakiwa tujifunze ili tuondokane na ile IQ kwamba tutegemee tu wazazi.
Kwa jina naitwa Anna Oscar Marala, Ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji kata ya Iganzo. Mimi kupitia mradi huu napenda kumshukuru sana mheshimiwa kwa sababu imekuwa ni fursa, afu pia ni jambo ambalo linaleta impact kubwa kwenye maisha yetu sisi vijana. Sisi ni umoja wa vijana ambao tulikuwa wengi wao hatuna kazi. Kupitia hii mafunzo, kupitia hili swala, najua tunaweza tukafanya tukaungana watu wa 10, watano, maana tumejifunza kwa njia nyingi. Kwa sasa tunaweza tukashindwa kuwa na vitu ambavyo vinaweza vikawa mashine sijui nini, lakini tumejifunza kwa njia ya mikono, tunaweza tukafanya kitu, tukatafuta watu na tukapata hela kupitia hili. Na pili, tunapata sababu kubwa kwanza ya kutunza mazingira. Ni kuwa ni sababu vitu ambavyo matakataka ambayo yalikuwa yanaweza kuonekana huko barabarani, vitu ambavyo havifai, fanyaje vinakuwa vinahatarisha mazingira. Tunaweza tukatumia sisi kama fursa tukaendelea kutengeneza hela.
Kwa majina naitwa Clemens James Mwandemba, ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini. Nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson ambaye ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fursa sisi vijana wa jiji la Mbeya. Kwa sababu hii fursa ukiangalia hata utengenezaji wake malighafi zake zinapatikana, maana mengi ni end product, yani mauchafu, matakataka. Kwa sababu ni matakataka, maana sasa zile takataka zinakuja kuwa saizi ni fursa kwa vijana. Kwa na sisi baada ya kupata hii fursa ni sehemu sahihi ya vijana kujipata ajira na kupata fursa za kujiajiri, kuhakikisha kwamba na sisi tunaendelea kuendesha maisha yetu.
Haya tuliyoyaona na kuyasikia hapa ni sawa na kuwa ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza, swala zima la usafi wa mazingira utaboreshwa katika jiji hili la Mbeya, lakini vile vile ajira kwa vijana itapatikana hapa. Hii ni kazi kubwa ambayo inafanya na taasisi ya Tulia Trust ambayo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ndiye ambaye amewezesha suala hili. Hongera kwake na kongole kwa vijana wote ambao wamejitokeza kuhudhuria mafunzo haya. Hii ni MbeyaYetuOnlineTV.